Na wale wanaofurahi katika ile miziki yao iliyo na ulevi na kila kitu, basi itakuwa tumejilahikisha na wao, jambo ambalo litaondosha thamani ya hii mikusanyiko. Na kinachotakiwa sana maulidini ni mwitiko. Vile ukiwa wacheza kwa kujiminya sana ukajivunja vunja, lakini hupati nafasi ya kuitika, faida yake nini? Vijana hapo umeona mlikuwa mnatipuka sana hapo. Sasa hivyo sio kimaulidi. Kimaulidi hasa kama wewe ni mtu wa maulidi, watakiwa uitikie sana. Kita goti lako, nesa mbele nyuma, nesa kulia kushoto, lakini sio unajikamua mpaka hata ile sauti pia kuitoa kuitikia huwezi tena. Kasida ya imbo basi ni muimbishaji na wenzake wawili alokaa nao, nyinyi wengine wote huko kama mko kwenye mdumange vile. Kule kwetu Tanga sisi Wasambaa zamani kulikuwa kuna ngoma, sijui kama ipo mpaka leo, lakini kulikuwa kuna ngoma inaitwa mdumange. Nadhani wale watu wa zamani zamani, hata kama sio Msambaa alikuwa akisikia redioni hiyo. Shawalidi, ushaisikia hiyo eh? Na kuiona ushakuiona. Huyu Msambaa mwenzetu kakaa sana Tanga huyu. Sasa basi sio mdumange na maulidi wapi na wapi bwana. Mkiambiwa bwana watu watakiwa wacheze, basi nyinyi wachezea tu. Mmesimama taadhiman li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi ndio mahali pa ndombolo sasa. Nini bwana? Huo sio utaratibu jamani eh? Vijana wetu mnafanya vizuri sana kuja maulidini na mnafanya vizuri sana kukaa mbele nyuma mbele hapo. Maulidi yote mnayo nyinyi hapo. Kuitikia ni nyinyi, kucheza ni nyinyi. Sisi huku tuko kimya twawashuhudia nyinyi. Lakini basi muitikie na mcheze vizuri, ndio itakuwa heshima sasa ya maulidi hasa yaonekana. Hata mpingaji wa maulidi akija akiangalia, atafuta baya halioni, kwamba baya hapa ni lipi ili nitie ila maulidi. Eza tia ila maulidi kwa hivyo tu kwamba mbona yachezwa kama disco, tayari kishatia ila. Au eza tia ila mbona wamechanganyikana wake na waume. Hapa alhamdulillah hatujachanganyikana, wake wale kule, waume sisi huku tuko vizuri kabisa. Lakini eza tia ila kwamba mbona wanawake watipuka kweli kweli mbele ya wanaume watu kando. Lakini hilo alhamdulillah pia halipo, na kama alivyosema Mwalimu Ramadhani hapa mwanzo kwamba vijana mabinti wametulia kwa heshima sana katika hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo itakiwavyo. Kwa hadhara yetu ni nzuri alhamdulillah. Kama kuna kasoro labda huu utipukaji tu na kutoitikia, basi hili ndio tatizo. Na hii kazi hilo halitorekebishika kwa kusema mimi leo nkenda zangu. Ni kazi yenu nyinyi waalimu mliona hawa watoto ndio wa kuwaelekeza wafanyeje. Lakini kama nitasema hapa alafu nikamaliza huyo nkenda zangu, atakayekuwa kanielewa ni nani? Na pengine hapa watu wote watakanimalize tu kitu kiekwe hapo, washambulie wende zao. Amma baad, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mnacho nyinyi katika mtume wa Mwenyezi Mungu kiigo kilicho kizuri. Huyu mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kiigo chetu, na hatuna cha kuiga kwa mtume sallallahu alayhi wasallam zaidi ya tabia. Tabia ndio kitu kikubwa sana cha kumuiga mtume sallallahu alayhi wasallam, ambacho ni wajibu hasa kumuiga, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, hawe muumini mmoja wenu mpaka yawe mapenzi yake ya nafsi ni kufuata kile nilichokileta. Alichokileta mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mujibu wa yeye mwenyewe asema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo, hapana vingine kabisa, nimepelekwa nitimize tabia tukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kaletwa katika ulimwengu huu atuletee tabia nzuri, tena sio atuletee, aje azitimize, baada ya kuwa zishafundishwa na ndugu zake mitume waliotangulia, basi yeye kaja kuzikamilisha na kuzitimiza. Hii Hadithi mfumo wake ulivyo inaonyesha kabisa kwamba Mtume hana jingine alilokuja nalo ila hilo. Kwa wale wanaojua innama, hii innama ikitumika hii ni kwamba hiki kijacho hakuna kingine ila hicho, ni adatu hasri wanaita wao, lakini ifahamike hivyo kwamba kwa kuwa kaanza na innama, basi kinachokuja baadaye innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hiyo bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwamba nimepelekwa nitimize tabia tukufu, ndiyo kila kitu alichokuja nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu asema huyu ni kiigo, basi tuangalie kiigo kimekuja na nini. Tunakuta kiigo kimekuja na nini? Na tabia zilizotukufu. Kwa hiyo tumuigeni Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tabia. Tufundisheni watoto wetu tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili tukilifanya ndio kwa hakika tutakuwa tumeutekeleza Uislamu. Kama vile ambavyo ukielezwa Uislamu ni nini, tunaambiwa Islamu huwa al-khudu' wal-inqiyadu lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Uislamu ni kunyenyekea. Mtu kuwa mnyenyekevu maanake asiwe mwenye kutakabari, asiwe mwenye kujikweza, asiwe mwenye kudharau wengine, bali kila umuonaye umnyenyekee kwa sababu yake. Ukimuona aliyekuzidi umri umnyenyekee kwa sababu yeye amekutangulia, anajua mengi usoyajua, yeye ndiye ameanza kumwabudu Mwenyezi Mungu kabla yako wewe. Ukimuona aliye marika yako umnyenyekee kwamba huenda yeye anaabudu zaidi kuliko wewe, huenda yeye akawa bora zaidi kuliko wewe. Ukimuona yule ambaye ni chini yako, basi umnyenyekee na umhurumie kwamba huyu hajamuasi Mwenyezi Mungu kama mimi, mimi huenda nimemuasi Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu. Ukimwona aliye na ilmu umnyenyekee kwamba huyu ni mjuzi kuliko mimi. Ukimuona yule ambaye pia umemzidi ilmu, basi huyo huenda akawa bora kuliko wewe. Huenda wewe yale unayojua huyafanyii kazi, na unayojua usipoyafanyia kazi, basi ilmu yako wewe ni kama hakuna. Bali wewe na asiyekuwa na ilmu kama yako, ikiwa yeye anajua ilmu hali na anaitekeleza ilmu hali, wewe ni duni kuliko yeye. Ilmu kama ilmu tu kuwa nayo haitoshi kama haina amali. Huenda ilmu yako waifanyia mambo si kwa ikhlas, badala ya kuwa iwe ni kheri kwako ikupeleke peponi, ikakupeleka motoni, kwa sababu hakuna amali itakayokuwa na maana kama haina ikhlas, kama haikufanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali amali hiyo ikiwa haikufanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hugeuka ikawa maasia, kwa sababu ria ni katika maasia na ni katika madhambi makubwa ya moyo. Kwa hiyo ndugu zangu, Uislamu ni unyenyekevu na tabia zote zilizo nzuri. Na wewe ukiwa ni kiongozi wa familia, basi wewe watakiwa uwe mfano kwa familia yako. Wewe ukiwa ni kiongozi wa mtaa, watakiwa uwe mfano kwa unaowaongoza. Ukiwa ni mwalimu wa madrasa, wewe ndo zaidi watakiwa uwe mfano zaidi. Hakuna anayetakiwa kujipamba kwa tabia nzuri kushinda mwalimu wa madrasa, ambaye ana kazi ya kuwasomesha watoto, ambaye ana kazi ya kuwalea watoto, kwa sababu watoto watakiwa walelewe malezi ya Kiislamu. Watoto wapelekwe madrasa ili wakawe watu. Watakuwaje watu kama itakuwa yule awasomeshaye si mtu? Hakuna aigwae sana na watoto kama mwalimu. Angalia wewe ukimpeleka mwanao mdogo madrasa au shule, akenda kule, akirudi lazima atakuletea, mwalimu wangu kanambia hivi, mwalimu wetu kasema hivi, hivyo unavyofanya sivyo, mwalimu kasema hivi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu anaamini kwamba wewe usingempeleka kwa mwalimu, ila umempeleka kwa mtu aliye bora sana, ila umempeleka kwa mtu aende akampe vitu vipya ambavyo wewe huna. Ungekuwa navyo ungemfundisha wewe. Hiyo ndo inaojengeka haraka. Sasa kama ikiwa wewe mwalimu mwenyewe una lugha za matusi, mara umewatukana wanafunzi wako, ikiwa wewe mwalimu mwenyewe umevaa suruali za milegezo, ikiwa wewe mwalimu mwenyewe wanafunzi wale wakubwa wakubwa wanakushuhudia ni mtu wa kufuata mabinti, ni mtu wa kufuata wake za watu, ikiwa wewe mwalimu mwenyewe ni mwizi, Ikiwa wewe mwalimu mwenyewe kazi yako ni kula pesa za sadaka zinazochangwa kwa ajili ya luku msikitini, hivi unafikiri unawafundisha nini wanafunzi wako? Unawafundisha kwamba kumbe inafaa hizi hela za luku hizi kuzila si tatizo. Haya mabinti kuwafuata pamoja na hizi aya hizo la takrabu zina, lakini yafaa kuwafuatilia fuatilia mabinti, mbona mwalimu wafanya? Kwa wewe badala ya kuwa mtengenezaji wa jamii utakuwa mharibifu wa jamii. Na hasa sasa hivi kuna tabia hizi zimezuka za watoto wa kiume kugeukana wao kwa wao. Hili ni tatizo kubwa sana. Wazazi na waalimu yatakiwa tuwe ni macho sana. Wimbi limeingia katika miji yetu, sijui huku bara, lakini kama hayajafika pia tuwatahadharishe kabisa. Ikiwa huko kwetu yashaingia, basi na huku yaja yapo. Unaona sasa, zamani kule tulikuwa tukisema kwamba huku bara hakuna mambo ya namna hiyo. Watu walikuwa wakisema huku pwani bwana ndio kwenye tabia hizi, lakini leo hata huku pia yapo. Jamani, hili jambo tulizingatieni sana, tuangalieni sana, tuwachungeni watoto wetu wa kike na wa kiume. Tuna tabia sisi wanadamu au Waswahili au Watanzania au Waafrika kuangalia sana watoto wa kike kuliko wa kiume. Mtu hakubali kuwa mtoto wake wa kike kenda mahali hajui kenda wapi, lakini mtoto wa kiume anaweza akamwacha akatembea anavyotaka, ni mchana ni usiku, anaweza akamwacha akatembea na magenge anayoyataka. Lakini tuamkeni jamani, hali ni mbaya sana, na hii ni kampeni maalumu inafanywa kwa sababu hapa kuliwahi kuletwa mswada wa kwamba mataifa yote yakubali ndoa za jinsia moja.